Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Inna Allaha la yahdi al-qawma al-kafirin. Tupo kwenye sura ya 5 na kwa mara ya mwisho tulifikia katika aya ya 66. Leo tunapaswa kuondokea kwenye aya ya nambari 67, lakini kabla ya kusoma aya ya 67 tujikumbushe kidogo darsa tuliyomalizia. Tukirudi kuanzia aya nambari 64, Allah amesema waqalat alyahudu yadullahi maghlula, Mayahudi wanasema mkono wa Allah umefungika, bimaana Allah ni bakhili. Ghullat aidihim, wao ndo mabakhili, mikono yao ndo imekunjika. Walu'inu bima qalu, na hao watu wamelaaniwa kwa maneno yao haya wanayosema. Bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, lakini mikono ya Allah yote inatoa apendavyo. Wala yazidanna kathiran minhum, na yanawazidishia wengi katika hao watu wa kitabu, ma unzila ilaika, yale ulioteremshiwa ewe Muhammad, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, ulioteremshiwa wewe, yanawazidishia tughyanan wa kufra, uasi na ukafiri. Wa alqaina bainahum aladawata walbaghdhaa ila yaumi alqiyama, na tumewawekea, tumetupa kwao uadui na chuki, wanaishi kama maadui na wanachukiana, wataishi hivyo ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kullama awqadu naran lilharbi atfaaha Allahu, kila wanapokoleza moto wa vita Allah anauzima moto huo. Wanavyotaka kumfanyia uadui mtume, Allah hawafanikishi. Wayasauna fil ardi fasada, na hawa watu wanaenea katika ardhi kwa kufanya uharibifu. Wallahu la yuhibbul mufsidin, na Allah hawapendi waharibifu, hawapendi mafisadi. Walau anna ahla alkitabi amanu wattaqau, lau kama watu wa kitabu wangekuwa na imani ya sawasawa na wakamcha Mungu kwa kufata dini sahihi, lakaffarna anhum sayiatihim, haya makosa makosa yao wanayokosea tungewasamehe. Lakini mtu yuko kwenye kufru atasamehewa vipi? Tungewasamehe makosa yao kama wangelifanya dini ya sawasawa na wakawa na imani sahihi. Wala adkhalnahum, na tungeliwaingiza jannati naim, kwenye pepo yenye neema. Walau annahum aqamu taurata wal injila wama unzila ilayhim min rabbihim, kama wangeisimamia vizuri Taurati na Injili na Qur'ani, yani walau annahum aqamu taurata, kama wangeisimamisha Taurati, wangeisoma na wakaiamini wakayafanyia kazi maagizo yake, Wal injila, na kama wangeiamini Injili kwa kuisoma na wakayafanyia kazi maagizo yake. Wama unzila ilaihim min rabbihim, na wangeamini haya mengine walioteremshiwa kutoka kwa Mola wao ambayo ni Qur'ani, na wao inawahusu. Kama wangeliamini, kama kule kwenye Suratul Baqara tulivyoambiwa, walau annahum amanu bimithli ma amantum bihi, kama wangeliamini watu wa kitabu imani kama mlioishika nyinyi, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwao. Lakini imani wanaikataa, wamekataa vitabu vyao, wamewakana mitume wao, na hichi ndo kabisa hawakubaliani nacho. Wangelikubaliana na vitabu hivi vya Allah, wangeishi vizuri katika hii dunia. La akalu min fawqihim, wangelikula riziki za Allah zinazotoka juu yao, mbingu zingewateremshia neema. Wa min tahti arjulihim, na wangekula kutoka chini ya miguu yao, ardhi nayo ingewatolea neema zake. Kama wangelinyoka, Allah angeliwanyoshea maisha. Minhum ummatun muqtasida, kati ya hao watu wa kitabu wako watu walionyoka, wamekubaliana na ukweli. Wa kathirun minhum saa ma ya'malun, lakini wengi kati yao wanayoyatenda hapa duniani ni maovu, wanatenda vibaya. Tulipitia hizo aya na shekhe huku mwisho katuwekea maneno ya faida. Kuna maneno ya faida yanayotokana na hizo aya tulizopitia huko nyuma, hizi za mwisho na zile za juu yake. Alula, faida ya kwanza kwenye kipande kilichopita, ruya, imesimliwa, ni hadithi hiyo, anna Umara, kwamba Umar ibn al-Khattabi wakati wa ukhalifa wake, yeye ndo Amiri al-Mu'minin, ndo kiongozi wa dola ya Kiislamu, kachukua madaraka hayo baada ya kufa Abu Bakar, na Abu Bakar alirithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati wa uongozi wa Umar, na makao yake makuu ya dola yalikuwa Madina. Hizo nchi nyingine huko kulikuwa kuna magavana kama wakuu wa mikoa. Kwa lugha zetu za kisiasa, Umar ndo rais wa dola yote ya Kiislamu, au wengine ni kama wakuu wa mikoa huko waliko, wasaidizi wa rais. Na mawaziri alikuwa nao Madina pale, waliokuwa wanamsaidia kwenye uendeshaji wa nchi. Kwa hiyo Umar, makao makuu ya Kiislamu Madina, alipelekewa message, ujumbe. Balaghahu, ilimfika taarifa Umar, anna katiban nasraniyan qad istamalahu Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ni mmoja katika magavana wa dola ya Kiislamu wakati huo. Abu Musa kwenye eneo lake, kwenye jimbo lake, alimteua katibu Mkristo. Anasema hawa wote ni raia wa nchi hii, mimi nataka mtu mwenye ujuzi tu, weledi wa kazi. Kwa hiyo alimteua akampa dhamana ya ukatibu Mkristo. Taarifa akapelekewa Amiri al-Mu'minin Umar, gavana wako huku amemteua Mkristo akampa nafasi ya juu. Fakataba ila Abi Musa. Umar alipopata taarifa hiyo akamwandikia barua gavana wake Abu Musa al-Ash'ari. Barua ya Umar inasema, la tukrimuhum idh ahanahumullahu, hawa watu amewadhalilisha, kwa nini nyie muwatukuze? Allah kawaleta chini, nyie mnataka muwakweze kwenye ukafiri wao, si angalau wasilimu kwanza. Kwa hiyo hili Umar halikumfurahisha, kwa sababu tunatakiwa tuwatendee wema, tuwafanyie uadilifu kwenye miamala na mambo mengine. Lakini hii ni serikali au dola ya Kiislamu.
Mambo yake yote ya kiutendaji yamo kwenye misingi ya ibada. Utakapomteua mtu mahala pa kufanya ibada ambaye si ahli wa ibada, umeharibu. Kwa hiyo Umar akamwambia gavana wake kwenye barua, la tukrimuhum idha hanahumullah, musiwakweze wakati Allah kawashusha. Wala ta'manuhum idh khawanahumullah, musiwaamini kwenye nafasi zetu kama hizi wakati Allah kawataja kuwa ni watu wa khiana. Utamwamini vipi mtu kwenye nafasi ambayo anaweza akakufanyia khiana? Imani yako na yake tofauti, hakupendi, haipendi imani yako, jukumu la kiimani utampaje? Kwa hiyo Allah na hawa watu wamefanyiana khiana, hawa wamemkhini Mola wao, kwa nini nyinyi muamini? Kwa hiyo barua ya Umar yasema la ta'manuhum, musiwaamini hawa wasiokuwa Waislamu, idh khawanahumullah, kwa sababu Allah amewaweka katika kundi la watu wenye khiana, si waaminifu. Kwa hiyo na nyinyi msiwaamini. Wala tudnuhum, msiwaweke karibu, idh aqsahumullahu, ikiwa Allah kawatimua kawaweka mbali, kwa nini nyinyi muwasogeze karibu? Ni maneno matatu ya Umar kamwandikia gavana wake Abu Musa al-Ash'ari. Faqala lahu Abu Musa, gavana baada ya kupata barua ya bosi wake akaijibu, akamjibu Umar hivi: la qawamu lilbasra illa bihi, nimeangalia katika Basra nzima hii, jimbo la Basra ndo alilokuweko Abu Musa, asema katika Basra nzima hii hakuna mtu mwenye sifa kama huyu. Hiyo nafasi niliyomteua yeye ndo most competent person, ndo mtaalamu zaidi, sijamuona mwingine kama yeye. La qawamu lilbasrati illa bihi, hakuna mtu anayeweza kuishika nafasi hii kwa weledi kabisa ila yeye, ndo maana nikamteua. Faqala Umar, Umar akasema na yeye akajibu barua ya gavana wake, mata nasraniyu famadha tafal, huyu Mkristo kafa, utafanya nini? Unasema hakuna mwingine kama yeye, kafa, unafanya nini? Sasa kama hakuna train, basi fundisha mtu, lakini awe ana vigezo, sio huyu. Hiyo ni dondoo ya kusema, ya kuona wenzetu walivyokuwa wanafuatilia, wanaamini na wanayatendea kazi maagizo ya Allah. Huyu Khalifatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Umar alikuwa yuko katika msimamo kama huo. Ndiyo mweledi kasoma, lakini uaminifu wa mtu unapimwa kwenye imani. Huyu imani hana, ameikana imani, hawezi kuwa mwaminifu kwenye masala ya kiimani. Athaniyatu, faida ya pili kwenye passage tuliyosoma, kutila Musailimatul Kadhab, aliuawa Musailimatul Kadhab. Musailima ni mmoja katika watu waliodai utume wakati sio mtume, kwa hiyo ndo kaitwa al-kadhabu, muongo. Musailima alikuwa anapambana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kutaka hadhi. Kama Muhammad kaichukua Madina alafu kaichukua na Maka, hawezi kuchukua eneo letu sisi, jimbo letu sisi tutajiongoza wenyewe. Kwa hiyo Musailima alikuwa na uwezo wa kuwashawishi watu wake kwamba sisi tutajiendesha wenyewe, kama shida ni utume na mie mtume pia. Akawaaminisha watu wake yeye ni mtume, mimi na Muhammad tumeteuliwa sawa sawa. Kwa hiyo Muhammad ana eneo lake la kazi na mimi nina eneo langu la kazi. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa ni mpinzani mkubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baada ya Mtume kufariki nguvu yake ilizidi, akaongoza vita katika vita vya Ridda, Na yeye akajitangazia uongozi kwenye eneo lake la Yamama. Kwa hiyo vita vilipiganwa wakati wa Umar ibn al-Khattabi, kama ambavyo dondoo hii inasema hivi: kutila Musailimatul Kadhab, aliuawa Musailimatul Kadhab fi ahdi Abi Bakarin radhiyallahu anhu, wakati wa uongozi wa Abu Bakari Siddiqi radhiyallahu anhu. Vilipiganwa vita, Abu Bakari alisimamisha vita kupambana na watu walioritadi wakaasi kwenye uongozi wa Uislamu, kapigana nao. Vita ilikuwa ngumu, watu wengi wakauawa, masahaba waliohifadhi Qur'ani. Kwa hivyo Musailima ingawaje alifanya maharibiko makubwa, vita vilikuwa vibaya alivyoendesha, lakini hatimaye Waislamu walifanikiwa kumwangusha, wakasambaratisha jeshi lake na yeye mwenyewe akauawa. Na Musailima aliuawa ala yadi Wahshiyin, kauawa kwa mkono wa Wahshi. Yani Wahshi ni mpiganaji wa Kiislamu aliyemuua Musailima. Na huyu Wahshi katilu Hamzati, ndio yule aliyemuua Hamza ami yake Mtume kwenye vita vya Uhud. Kwa hiyo aliyemuua Hamza ndiye aliyemuua Musailimatul Kadhab. Mkuki ule ule aliyomuulia Hamza ndo ule ule aliyomuulia Musailimatul Kadhab. Wakana yakulu, na huyu Wahshi alikuwa anasema, alikuwa na maneno yake anasema baada ya kumuua Musailima. Alikuwa Wahshi husema qataltu khairan nasi fil jahiliya, nimemuua mbora wa watu wakati wa ujahilia, yani kabla yeye hajasilimu, kamuua mbora wa watu Hamza ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume. Yuridu Hamza khairu nasi, anakusudia ni Hamza. Wa sharra nasi, na nimemuua mbaya wa watu fil islami, baada ya kuwa Muislamu. Yani kabla sijawa Muislamu nilimuua mbora wa watu, na baada ya kuwa Muislamu nimemuua muovu wa watu. Yuridu Musailima al-Kadhab, muovu anakusudia ni Musailimatul Kadhab. Ni dondoo ya kwamba watu hawafanani, wengine kheri, wengine shari. Asalisa, faida ya tatu tunayoipata kwa kupitia aya hizi, qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani, asa, neno asa ambalo limetumika kwenye hizo aya tulizosoma, neno asa minallahi linaposemwa na Allah, Allah akisema maneno yake akaingiza neno asa, maana kikawaida kilugha asa huenda, huenda nikakupa, huenda nikakufanyia. Sasa kwenye maneno ya Allah neno asa minallahi likitoka kwa Allah wajibun, huwa sio ile nadhani au huenda ya kubahatisha. Kwa Allah neno hili maana yake ni wajibu, ni lazima iwe hivyo. Lianna alkarima idha atma fi khairi, kwa sababu mkarimu kama Allah alivyo mkarimu, akimtumainisha mtu jambo faalahu, hutekeleza. Na Allah haahidi feki, haahidi pumba. Allah akisema huenda nikafanya, maanake lazima atafanya hivyo. Kwa hiyo asa min Allahi wajibun, neno asa likitoka kwa Allah linakuwa ni wajibu, atatimiza tu hivyo alivyosema. Lianna alkarima idha atma fi khairin fa'alahu, kwa sababu mkarimu anapowatumainisha watu jambo la kheri huwatimizia tamaa hiyo. Fahuwa bimanzilati alwa'di, kwa hiyo asa ikitoka kwa Allah inakuwa ni ahadi ya uhakika. Litaalluqi nafsi bihi, ili nafsi zinazoambiwa zitegemee ziwe na matumaini. Allah hutumia kama hivyo, asa ulaika an yakunu minal muhtadin, Hao wenye sifa hizo huenda wakawa ni katika walioongoka, wanakuwa ni waongofu kweli. Akitoa vigezo alafu akasema huenda wenye vigezo hivyo wakawa wamepatia, maana hao wamepatia, sio hasa kwamba ya bahati nasibu, ni uhakika. Ni faida katika maneno tuliyosoma. Arabia, faida ya nne. Qala al-Baydawi, amesema mwanawachuoni Baidawi, fi qawlihi ta'ala, kwenye maneno ya Allah aliyosema, laula yanhahumur rabbaniyun wal ahbaru. Kwa nini basi wasiwakataze hawa watu wa kitabu wale wanawachuoni wao na viongozi wao wa dini? Katumia neno laula. Sasa hiyo laula, Baidawi anasema fiha tahdidun liulamaihim. Allah kulitumia neno hili anakusudia kuwapa hadhi wale maulamaa wao, wanawachuoni wao, kwamba si watu wapumbavu, ni watu waliosoma na wanaelewa. Sasa hawa watu na elimu yao walionayo, kitabu wanacho, wanakifahamu, kwa nini wasiwakataze wenzao basi? Maana walikuwa wako katika nafasi nzuri, wanalaumiwa, hawakuitumia tu ile nafasi. Kwa hiyo laula ni kuonyesha wale wanawachuoni wao wana hadhi, ni watu wenye hadhi mbele ya Allah, na hadhi walionayo, jukumu lao lilikuwa ni kufanyia kazi elimu zao walizonazo. Linahi an dhalika, wana hadhi au wana jukumu, walikuwa wanalazimika kuwakataza wenzao yale ambayo wanajua kwa mujibu wa kitabu chao ni maovu, na kuwahimiza wenzao yale ambayo wanajua kwenye kitabu chao kuwa ni ya kheri au ni wajibu. Fa inna laula, Baidawi anasema neno hili laula, idha dakhala ala almadhi, linapotumika na kitenzi kilichopita, afada taubikh, maana yake huwa ni kejeli. Neno laula likitumika na kitenzi kilichopita kwenye lugha ya Kiarabu, afada taubikh, huwa linamaanisha kejeli. Wa idha dakhala ala almustaqbil, lakini likitumiwa na kitenzi kinachoendelea, afada tahdid, huwa lina maana tofauti, linamaanisha tahdid kama hiyo waliopewa watu wa kitabu, wasomi wao. Na hapa ni kitenzi kinachoendelea, sio kilichopita. Kitenzi kilichopita ikitumika laula inakuwa na maana mbaya, ni kumbeza, kumdharau muhusika. Lakini ikitumika kwa kitenzi kinachoendelea ina maana nzuri, inatumika katika maana nzuri. Kwa hiyo Allah amesema laula yanhahumur rabbaniyun wal ahbaru an qawlihimul ithma an qawlihim wa aklihim suhta. Kwa nini hawa wanawachuoni na viongozi wao wa dini wasitumie nafasi zao kuwakataza wenzao kwenye kauli zao mbaya wanazozisema na tabia yao ya kula dhulma? Kwa nini wasiwakataze? Kwamba walikuwa wanastahiki wafanye hivyo, ni tahdid. Kwa hiyo tumemaliza hiyo aya ya nambari 66 na tunaendelea kwenye aya nambari 67 kwenye sura yetu hii ya 5. Aya 67 inasema, ya ayuha rasulu, ewe mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, maagizo ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako yafikishe kwa watu. Yaani wewe ukiambia waambie, maana yake waambie, hata kama ni chungu litawakera, watachukia, watareact, hiyo sio kazi yako. Fikisha, fikisha. Mengine kweli magumu, unaweza ukaogopa ukasema hata hili niwaambie. Waambie. Allah anamwambia mtume wake, ya ayuha rasulu, ewe mtume, balligh, fikisha, ma unzila ilaika, yote ulioteremshiwa, min rabbika, kutoka kwa Mola wako, yafikishe kwa watu.
Wewe ndo kazi yako mfikishaji. Wa in lam tafal, kama hutofanya hivyo, yani ukisema haya mengine magumu bora nsiwaambie, fama ballaghta risalatahu, utahesabika hujafanya chochote katika kazi ya Allah, hujafikisha ujumbe wake. Yani ukisema nichague hili linasemeka mbele ya watu, nitalisema, hili ngumu kumeza na ficha. Ukifanya hivyo utahesabika hujafanya chochote katika ufikishaji wa risala yake. Wallahu yasimuka minan nasi. Na kwa nini usifikishe? Na wewe una dhamana, umeahidiwa Allah atakulinda na shari za watu. Yani utafanya kazi yako mpaka ukamilishe vision ya kazi yako, huwezi kupatwa na dhara lolote kwa watu. Allah atakulinda mpaka lengo lake litimie. Inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, Allah hawezi kuwafanikisha watu makafiri. Ndiyo wana lengo na wanapanga mikakati wakuue, Allah hawafanikishi kwenye hilo. Wakuue vipi na wewe kazi yako uliopangiwa hujakamilisha? We hufi mpaka ukamilishe kazi hapa, ndo maana yake. Ya ayuha rasulu, ewe mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha yote ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam tafal, kama hutofanya, bimaana kama hutofikisha yote, ukificha mengine kwa kuogopa watu, fama ballaghta risalatahu, utahesabika hujafikisha ujumbe wake Mola wako. Wallahu yasimuka minan nasi, na Allah ameahidi kukulinda na watu, atakulinda na shari za watu. Inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, Allah hawafanikishi, hawaongozi wakafikia kwenye wanayoyapanga watu makafiri. Wanapanga mengi makubwa, lakini Allah hawafanikishi yakawa wanayoyataka. Qul, sema ewe mtume, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injil wama unzila ilaykum min rabbikum. Hata kama mnajinasibu munayo dini, munajisifia mnafanya ibada, munajitangazia ucha Mungu. Maana wengine husema si ni wacha Mungu, mimi mcha Mungu, mimi ucha Mungu unaujua? Waambie watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, anaambiwa Mtume, lastum ala shay, nyinyi kwa Allah hamna chochote, hamko kwenye dini ya sawasawa, na yote mnayoyafanya hayakubaliwi. Hata tuqimu taurata wal injil, mpaka muisimamishe Taurati, nyinyi mnaoiamini Taurati, muisimamishe Injil, nyinyi mnaoiamini Injil. Wama unzila ilaikum, na muyakubali haya ya sasa mlioteremshiwa min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Taurati inatoka kwa Allah, Injili inatoka kwa Allah, Qur'ani inatoka kwa Allah huyo huyo. Mpaka msionyeshe tofauti yoyote, vyote mjue vinatoka kwenye source moja na mvikubali, hapo ndo mtahesabika mna dini. Lakini huwezi kuambiwa una dini ukasema mimi ninaikubali Taurati lakini Injili sielewi. Mimi ninaikubali Injili lakini Qur'ani siitambui. Wewe hujakubali chochote katika hivyo vitabu, unahesabika vyote umevikataa. Wala yazidanna kathiran minhum, Mtume anaambiwa na Mola wake, na yatawazidishia wengi miongoni mwa watu wa kitabu, ma unzila ilaika, maagizo ulioteremshiwa, yani Qur'ani, itawazidishia wengi Qur'ani ulioteremshiwa min rabbika, kutoka kwa Mola wako, tughyanan wa kufra. Kwa kila ukiwasomea Qur'ani wanazidi kupotoka na wanazidi kukufuru, maana watasema maneno ya ovyo na wanatenda vitendo vya ovyo vya kikafiri, kumbe wanajiangamiza wenyewe. Fala ta'sa ala alqaumi alkafirin, kwa hivyo wewe Mtume usiwasikitikie hawa watu makafiri. Kukufuru ni chaguo lao wenyewe, wameamua kwa makusudi, hawakupaswa wawe makafiri, lakini kama wamechagua ukafiri usiwasikitikie, hilo ni chaguo lao, wameamua wenyewe.
Innal ladhina amanu wal ladhina hadu wasabiuna wan nasara, hakika ya waumini wafuasi wa Mtume Muhammad, walladhina hadu, na wale waliojifanyia dini yao ya ukabila ya Uyahudi, wasabiuna, na wanaoabudia visivyostahiki kuabudiwa masabii, wanasara, na Wakristo. Wametajwa hapa watu, imani hizi zipo hapa duniani zote. Man amana billahi wal yawmil akhir, wote kwa ujumla wanapaswa wamwamini Allah. Kwa hiyo watakaokubali katika watu wote hawa kumwamini Allah, imani anayotaka aaminiwe, wal yawmil akhir, na akaamini leo tupo duniani lakini kuna siku ya mwisho, siku ya hisabu na malipo. Kwa hiyo akajiandaa. Wa amila salihan, na akafanya mema, ndo kujiandaa kwenyewe. Atakayemwamini Allah akaamini na siku ya mwisho na akajiandaa kwa kufanya amali njema, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Madam kafuata procedure na anafanya vyema, hatakuwa na hofu wala hatohuzunika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunasoma kuanzia aya ya 67 hiyo. Ya ayuha rasulu, ewe mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Aya hizi lamma hadhara ta'ala almu'minin, baada ya Allah kuwatahadharisha waumini min muwalati alkafirin, kuwatawalisha makafiri, kama zile faida tulizozipitia hapo. Allah amewatahadharisha waumini kuwatawalisha makafiri, mambo yao kupangwa na makafiri, kuwapa umbele makafiri. Kama waumini hawapaswi kufanya hivyo, imani yao inajitosheleza na taratibu za dini yao zimekamilika. Wasikope wala wasiazime mambo ya watu wa dini nyingine. Wakanat risalatuhu sallallahu alayhi wasallama, na ilikuwa risala yake Mtume sallallahu alayhi wasallam tatadhammanu at-ta'ni fi ahwali al-kafara wal mukhalifin. Risala ya Mtume, yani utume wake na maagizo aliyopewa kwa ujumla, yanakuwa hayakubaliani na tabia za ukafiri na wale wanaopingana na Uislamu. Uislamu unatakiwa ujitosheleze, na watu wa Uislamu, Waislamu wenyewe hawatakiwi kujifananisha na watu wengine, kuiga mila za watu wengine, kuiga tamaduni za watu wengine. Wao wamekamilishiwa kwenye dini yao kila kitu. Hiyo ndo risala ya mtume aliyopewa. Mtume akatufundisha mpaka muonekano: ondoeni sharubu, achieni ndevu, mtafautiane na majusi. Wao wanaweka sharubu, wananyoa ndevu, nyinyi kuweni tofauti nao. Hiyo ndo risala ya mtume ilivyodhamini. Lazima tuwe tofauti. Kama kuna pahala kuna jamii ya waumini, lazima akiona tu mtu maisha ya watu hawa aweze kutofautisha na watu wengine. Wa hadha yastad'i munasibatuhum al-ada, munasibatuhum al-adaa lahu wal atba'ahu wa amarahu ta'ala. Hii inapelekea munasaba wa Waislamu kwenye maisha yao na maadui zao na maisha yao na wafuasi wao au Waislamu wenzao, lazima uwe unatofautika. Na kwa sababu hiyo amarahu ta'ala, Allah amemwamrisha mtume wake, amemwamrisha Allah mtume wake fi hadhihi alayati, katika aya hizi, bitablighi da'wa, amepewa ujumbe aufikishe kunakohusika kama ulivyo, asiufanyie modification au kusema hichi kitakera bora tukilete hivi.
Kama alivyopewa afikishe hivyo hivyo. Lazima ile difference ionekane. Unafika ujumbe kama ulivyofikishwa na waliofikishiwa waupokee kama unavyotakiwa upokewe na waufanyie kazi vile inavyostahiki. Wa wa'adahu, na Allah akamwahidi mtume wake bilhifdhi wan nasri. Mengine utayaona magumu kwa akili yako ya kibinadamu, lakini ninakuahidi hupatwi na baya lolote. Amemwahidi Allah mtume wake bilhifdhi, kuwa atamuhifadhi, wan nasri, na atamlinda, atakuwa yeye ni mshindi tu. Thumma dhakara taala, halafu aya zilizofuata baada ya hapo akataja Allah mtukufu tarafan min aqaidi ahli alkitabi, sampuli fulani za itikadi za watu wa kitabu, alfasida, ambazo ni itikadi mbovu, itikadi potofu. Wa bikhassati nasara, hasa kwa Wakristo wana itikadi chafu kwenye dini yao. Alladhina, hawa ni watu ambao ya'taqiduna bil uluhiyati Isa, ya'taqiduna bi uluhiyati Isa. Wako Wakristo wanaitakidi Isa au Yesu ana sehemu, ana hisa katika uungu wenyewe. Hii ni itikadi mbovu. Wa annahu thalithu thalathatin, wanaitakidi Isa ni mmoja katika nafsi tatu za uungu. Wanasema Mungu mmoja, lakini ana nafsi tatu. Nafsi zenyewe ni Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hivi ni vitu tofauti, huwezi ukavichanganya pamoja, havichanganyiki. Mungu Baba itakuwa wanalisemea ismu dhati, jina la Allah mwenyewe muumba. Sasa utamfananisha vipi? Utamchanganya vipi na alivyoviumba? Mwana ndo wanamaanisha Isa, mwana wa Mungu, mwana pekee wa Mungu. Isa tangu lini akawa mwana wa Mungu? Kwa mnasaba wa nasabu. Wa Ruhul Qudus, na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni Jibril, kazi yake, jukumu lake ni kuchukua risala kwa Mola wake akaileta kwa rusul, wajumbe wa Allah wa kibinadamu duniani. Sasa na yeye utamhitaji Mungu? Ndiyo, katumwa na Mungu. Wewe umtukuze, mfanye ni mwenziwe Mungu, ni nafsi moja katika nafsi tatu za Mungu. Hii ni itikadi mbovu, haikubaliwi kwenye Uislamu. Waradda alaihim, halafu Allah akawaradi akawajibu bidalili alqati', kajibu hizo tuhuma zao na itikadi zao kwa kujenga hoja na kutoa dalili zinazokinaisha. Walburhani sati, na akatoa hoja ambazo zinatosheleza. Kwenye aya hizo tutakazopitia tutaona insha Allah. Ya ayuha rasul, ewe mtume, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha yote ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako kama yalivyo. Hadha nidau tashrifin wa ta'dhimin nadahu Allahu ta'ala bi ashrafil awsafi. Huu wito ni wito wa heshima, yani Allah amemwita mtume wake kwa heshima, sio anamkemea au anamlaumu. Amemwita wito wa heshima. Ya ayuha rasul, kwa wadhifa wake na dhamana aliyopewa, ewe mtume mtukufu wa darja, balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha kila ulichoteremshiwa kutoka kwa Mola wako. An Ibn Abbas, imesimuliwa hadithi kutoka kwa bwana Abdullah ibn Abbas, sababu ya kushushwa aya hii. Ani nabii sallallahu alayhi wasallama, Ibn Abbas yeye kamsikia mtume mwenyewe Sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Abbas, imesimuliwa hadithi hii na Ibn Abbas, inatokana na Ibn Abbas. Na Ibn Abbas naye kachukua wapi? Ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, annahu qal, kwamba Mtume amesema, yeye mwenyewe Mtume kasema, lamma ba'athani Allahu birisalatihi, Allah aliponiteua kunipa ujumbe wake, dhiqtu biha dhar'a, nilikuwa naoga, nilikuwa moyo wangu mzito. Wa araftu, na nilikuwa nina uhakika, anna minan nasi man yukadhibuni, dhamana hii ninayopewa siwezi kukubalika na watu, watu watanikadhibisha. Sasa nitafanyaje mimi jambo hili? Yani hapa ndo ninatengeneza enmity kwenye jamii, nitakuwa ninajitengenezea maadui, kuna watu watanikadhibisha, watanipinga. Na mtu yeyote anaweza akapewa majukumu sometimes akaogopa kuyakubali. Ikiwezekana anaweza akasema hii kazi bora mpe mtu mwingine. Hata Nabii Musa alipoteuliwa kuwa mtume, si mnaona alivyopapatua? Akasema Rabbi inni akhafu an yukadhibuni, Mola wangu mimi naogopa hawa watu watanikadhibisha. Wayadhiqu sadri, alafu pia moyo wangu nauona mzito. Wala yantaliqu lisani, halafu pia katika kuongea siko fasaha, ulimi wangu hauko fasaha. Fa arsil ila Harun, naomba basi peleka risala hii kwa Harun. Harun huwa afsahu minni lisana, Harun anaongea vizuri zaidi kuliko mimi. Unaona, jukumu kajua ili litakuwa lina dhiki yake. Kwa hiyo na mtume wetu anasema lamma ba'athani Allahu, aliponiteua mimi Allah, birisalatihi, kunipa risala yake niifikishe kwa watu, dhiqtu biha dhar'a, nilikuwa na uzito, moyo wangu ulikuwa mzito. Wa araftu anna minan nasi, na nikajua kama baadhi ya watu, man yukadhibuni, watapatikana watu watakaonikadhibisha. Fa anzala Allahu, ndo maana Allah akateremsha hiyo aya kuni kick up, kunambia ni maintain position yangu, nisonge mbele nisije nikarudi nyuma. Fa anzala Allahu ya ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ewe mtume, shapewa ili jukumu, wewe ni kulifanyia kazi tu, fikisha kila ulichoteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Hadha nidau tashrifin wa ta'dhimin, wito alioitwa hapa ni wa kuonesha sharaf na taadhima. Allah amemwita kwa heshima. Nadahu taala, Allah amemwita mtume wake bi ashrafil awsafi, kwa wasifu mzuri zaidi, mtukufu zaidi, birisalati rabbaniya, wewe una dhamana ya kufikisha ujumbe wa Mola mlezi. Vaa uhusika, fanyia kazi dhamana yako. Yani balligh risalata rabbika, fikisha ujumbe wa Mola wako. Ghaira muraqibin ahadan, usimchelee yoyote. Sema fulani na fulani hapa kikwazo, hapa itakuwa noma. Usimchelee yoyote katika watu. Wala khaifin, wala usiwe ni mwenye hofu, an yanalaka makruhin, kwamba utapatwa na lenye kuchukiza. Usiogope shari yoyote kwa viumbe, labda atakayokadiria Allah kukupa na wewe kama mtihani wako, na hautokuwa mkubwa. Fanya kazi kama ulivyoagizwa, usimchelee yoyote katika viumbe. Wa illam tafal, kama hukufanya hivyo, fama ballaghta risalata rabbik, fama ballaghta risalatahu, utahesabika hiyo risala uliopewa hujaifikisha. Yani umepewa 10, ukakhini kimoja, ukasema hichi tatizo, hivi 9 nitafikisha. Hata ukifikisha 9 ukasevu kimoja, utahesabika hujafanya kazi bado uliotumwa.
Fanya kama ulivyotumwa. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, almaana, maana ya aya, balligh jamia ma unzila ilaika min rabbik, yafikishe yote yote ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Fa in katamta shay'an, kama utaficha chochote, hata iwe kimoja, in terms of percentage, hata 1% ukaficha. Fa in katamta shay'an minhu, ukificha chochote katika vitu ulivyoambiwa uvifikishe, fama ballaghta risalatahu, utahesabika hiyo kazi yote hujaifanya, hujafikisha bado ujumbe. Ili ujumbe ufike, kila ulichopewa fikisha. Wa hadha ta'dibun lihamalata alilmi, lugha hii aliyoambiwa Mtume ndiyo lugha ya fasihi, lugha ya adabu wanafundishwa wasomi wale walio na ilmu haswa ya Allah. Wanatakiwa wasizuie kwa sababu ya kuwaogopa viumbe wa Allah. Hao viumbe ndo wanatakiwa wafikishiwe. Sasa kuna kitu kinatakiwa kisemwe, wasikie watu, na hakuna atakayekuwa hahusiki, madam ni mtu anahusika. Kwa hiyo kifikishi ni adabu wanapewa wasomi, hasa waliobeba hii ilmu ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Min ummatihi, katika ummati Muhammad. Yeye mwenyewe hakutegemewa kuwa atafanya hivyo, lakini kama yeye kaambiwa hivyo, wale watu wanaofanya kazi kwa jina lake, kazi kama yake, wanatakiwa wajifunze adabu hii. Mambo ya Allah usiyafanyie amendment, usiyatie viraka, usiyapake pake rangi ili yapendeze kwa wasioyapenda. Kasema ni yapake rangi hii itawavutia. Hapana, peleka hivyo hivyo. Mtume alipoambiwa qul ya ayyuhal kafirun, alikuwa anajua hili neno kafirun linawaudhi, hawapendi kuitwa makafiri. Allah hawamtambui, hawaamini kuna kiyama, miungu yao ni masanamu yao. Sasa kukufuru ni kukataa message ya Allah, ni kinyume cha kuamini. Imani hawaitaki, lakini wasiitwe makafiri. Uitweje sasa jina jingine la tatu liwapi? Kama hukukubali hii haki, we unaitwa umeikataa. Sasa tusikuite kafiri, tukuite Muislamu, tukuite mumin. Sasa Mtume amepewa aya na ilikuja ile sura baada ya kujiwa na viongozi wa Maka kufanya naye makubaliano, maridhiano. Washachoka kuua, washachoka kuadhibu watu, wakaja kwa Mtume na lugha, basi sisi ndo wenyewe kwa wenyewe, tutaenda hivi mpaka lini? Tuache hii sasa mivutano na kuadhibiana. Sasa cha kufanya Muhammad, sisi na wafuasi wetu tutakubali tumuabudu Mungu wako wewe kwa muda wa mwaka mmoja. Mwaka unaofuata wewe na watu wako mukubali kuabudu waungu wetu, kwa sababu ni waungu wa wazee wetu na nyinyi mmezaliwa hapa hapa. Turidhiane, tufanye mambo yetu kwa pamoja, tuenzi udugu wetu, umoja wetu. Kabla yeye hajajibu chochote, jawabu akaletewa, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Kaletewa aya kwa lugha ambayo hawa wanaosema nao hawaipendi, wanaichukia. Waite waambie, enyi makafiri, mimi siabudu mnavyoabudu nyinyi. Hichi mnachokitaka sijui hata kitaanza vipi. Sasa hii ndo adabu ya kufikisha maneno ya Allah. Allah kataka yasemwe hivi, yasemwe vile vile, hata kama watachukia wanaochukia, walau karihal kafirun, hata kama wanachukia makafiri, walau karihal mushrikun, hata kama watachukia washirikina. Ukisema habari za Allah asivyotaka shirki na wakati washirikina wapo na shirki yao, unawaudhi. Sasa utakwepa vipi kuwaudhi? Ni kutokufikisha kile alichotaka Allah wafikishiwe.
Na Mtume anaambiwa ukifanya hivyo utahesabika hiyo kazi uliopewa imekushinda, hujaifanya bado. Kwa hiyo hakuambiwa Mtume peke yake. Hadha taadibu lihamalata ilmi, hii ni adabu wamefundishwa wale walioshika ilmu, min ummati Muhammad, katika umma Muhammad. Alla yaktumu shay'an, hawatakiwi wafiche chochote, min amri shariatihi, katika mambo ya sharia yake Allah. Hata kama kuna watu wana sharia zao nyingine, unapaswa uwafikishie hizi sharia na nyinyi zinawahusu. Mkizitelekeza mmemkosea muumba wenu. Mkishamaliza starehe zenu za hapa mnakokwenda mna makosa, wafikishiwe. Ndo hikma yake hiyo aya. Kwa hiyo Mtume kaambiwa fikisha kila ulichopewa, wala usije ukaficha chochote kwa kuwaogopa watu. Na kama hukufanya hivyo, kufikisha kila ulichopewa, utahesabika hujaifanya hiyo kazi bado. Wallahu yaasimuka minan nas, kama utakuwa unashawishika kuficha kwa sababu ya kuogopa watu, Allah atakulinda na hao watu. Allah mwenyewe atakulinda na shari za hao watu. Yani Allahu yamnauka, Allah atakuzuia min an yanaluka bisuin, atakuzuia weye mjumbe wake hawa mahasimu zako wasikufike kwa ubaya wowote, shari zao Allah atazizuia. Qala Zamakhshari, amesema mwanawachuoni Zamakhshari, hadha wa'dun min Allahi, hii ni ahadi kutoka kwa Allah, anamwahidi mtume wake, bilhifdhi walkalaa, anamwahidi ulinzi na uangalizi, yuko chini ya uangalizi, kapewa dhamana nzito kweli, ina changamoto nyingi, lakini asihofu, yuko chini ya ulinzi na anaangaliwa vizuri. Wal maana, na maana ya maneno haya, wallahu yadhmanu laka alismata, Allah anadhamini kinga yako, ulinzi wako, min a'daika, dhidi ya maadui zako. Kweli una maadui, kweli wanatisha, wana nguvu, lakini Allah ndo dhamana wa ulinzi wako. Allah anakuhakikishia ulinzi. Fama udhuruka fi muraqabatihim, sasa una udhuru gani wewe kuwajali, kuwaogopa? Usiwaogope. Nikikwambia waambie, waambie tu. Wewe si unasema? Ndio unasema, yanaudhi unayosema, watareact, lakini usijali, mimi nitakulinda. Ndo Allah anamwambia mtume wake. Ruya, imesimuliwa hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam kana yuhrisu hatta nazalat. Mtume sallallahu alayhi wasallam kana yuhrasu, mtume alikuwa analindwa. Wale masahaba wake katika watu ambao baada ya kufahamu haki walijitolea kwa hali na mali kumlinda mtume. Kwa hiyo akiwa nyumbani kuna walinzi, akienda safarini anaambatana na walinzi, alikuwa analindwa. Hata nazalat, mpaka ilipoteremka aya hii, wallahu yasimuka minan nas, fa akhraja ra'sahu min qubbati Adam, akatoa kichwa chake katika kuba, sehemu aliyokuwa akajihifadhi. Si walinzi wako nje wanamlinda, akitaka kutoka kwenda safari lazima watu wafuatilie fuatilie njia. Naona bwana, alipoletewa aya hii, basi akajitokeza kwa walinzi wake, wakala, na akasema, insarifu, nyie bodyguards, ndeni zenu nikafanyeni mambo mengine, majukumu mengine. Mtume alikuwa ana imani ya hali ya juu kwa Mola wake. Sasa kumbe mimi niko chini ya ulinzi, alafu wao wanasumbuka sumbuka bure. Akawaambia walinzi, insarifu, nendeni kafanyeni mambo mengine, ayuha nasu, enyi watu, faqad asamani Allahu azza wa jalla, mimi nina ulinzi wa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nyinyi Msijinyime wakati wa kufanya mambo mengine kwa ajili ya kuniangalia mimi. Nendeni, nishapata ulinzi, ninao ulinzi kutoka kwa Allah. Wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Na uelewe kwamba Allah hawaongozi watu makafiri. Kuwaongoza vipi? Kuongoza ni mwongozo wake kaleta huu, lakini ndo hawautaki. Lakini anaposema wallahu la yahdi alqauma alkafirin, Allah hawafanikishi makafiri kwenye mambo yao. Hidayah si mwongozo tu. Kuna jambo lako mwenyewe umepanga plani vizuri, nataka nifanye hili, matokeo yake yatakuwa haya. Kwa hiyo kule kufanya jambo ukafika kwenye ulilokusudia ni hidaya ya Allah. Allah hawapi hiyo makafiri, haswa dhidi ya dini. Wama ja'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, Allah hajajalia kuwapa njia makafiri ya kuwazidi waumini. Waumini watabaki wako juu tu, kwa sababu wako kwenye mwongozo wa Allah na hakuna anayeweza kumuoverpower Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume alipoelewa hivyo, aliwaambia walinzi waende na mambo yao, yeye ana ulinzi tayari kutoka kwa Allah. Na Allah akamwambia mwisho wa aya, wallahu la yahdi alqauma alkafirin. Kama unaogopa watu watakupangia mabaya, mipango yao mibaya Allah hatoifanikisha. Hawaongozi wakaenda kwenye mafanikio katika mambo waliojipangia watu makafiri. Innama alaika albalaghu, hakika jukumu lako ulilopewa ni kufikisha tu ujumbe wa Mola wako. Wallahu huwa alladhi yahdi man yasha, Allah ndiye anayeongoza. Unaweza ukawahutubia watu 100, 80 wanakupinga, hawakukufahamu wengine, lakini hata 20 watakuelewa vizuri. Allah atawapa hidayah. Kusema si kuongoza, kusomesha si kuelimisha. Unaweza ukasomesha, lakini watakaoelimika wakawa wachache, wengine wengi wakawa wasindikizaji, kwa sababu haya mambo yanahitaji taufiki llahi. Allah ndiye anayewafikisha. Kwa hiyo fikisha kila ulichotumwa, usiogope njama za wanaokuchukia. Allah hawafanikishi kwenye mambo yao watu hao. Na suala la hidaya liko katika mamlaka ya Allah, haliko kwako. Usifikiri kila utakayesema naye wewe ataongoka. Wewe fikisha tu. Ukifikisha yatafika kwa watakaopokea, yatafika kwa watakaokataa, yatafika kwa watakaonuna wakesha wamenyamaza, na yatafika kwa watu hawatoridhika, watafanya kitu, lakini yote hayo usijali. Wallahu huwa alladhi yahdi man yasha, Allah yeye ndiye ambaye humpa hidaya, humuongoa anayemtaka. Faman qudiya lahu bilkufri, mtu ambaye keshahukumiwa ukafiri kwamba huyu kafiri, la yahtadi abadan, katu hawezi kuongoka. Na wako watu wa aina hiyo. Mtume kafanya juhudi kubwa, wengine ni ndugu zake, ni wazee wake, waongoke, lakini wapi, kashindwa. Allah akamwambia mtume wake, innaka la tahdi man ahbabta, wewe huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda. Kweli wengine unawapenda, unapenda waongoke, lakini huna uwezo wa kumuongoa kila unayempenda. Wallahu yahdi man yasha, lakini Allah ndiye anayemuongoa anayetaka kumuongoa. Wa huwa a'lamu bil muhtadin, Allah anawajua wanaostahiki hidaya, wanaostahiki kuongoka. Unaweza ukaongoa ukasomesha mwongozo wakaongoka wa mbali kwako wewe wakakukataa. Ndio utaratibu. Qul, sema ewe Mtume, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, Mayahudi, Manasara, lastum ala shay'in, nyinyi mbele ya Allah hamna kitu. Msijisifie dini, msijisifie uchamungu, msijisifie sijui watumishi wa Bwana, msijisifie sijui tutarisi ufalme. Ufalme mtaurisi kwa vipi? Kwani mwenyewe anakufa? Anasema watarisi ufalme wa mbinguni. Kwani mfalme wa mbinguni kuna siku atakufa atamrisi nyie? Kwa hiyo waambie hawa jamaa na makeke yao, majigambo yao, ya ahlal kitabi, enyi watu wa kitabu, Lastum ala shay'in, eleweni nyinyi kwa Allah hamna kitu, hamjapatia. Hata tuqimu taurata wal injil, mpaka muyatekeleze maagizo halisi ya Taurati, muyatekeleze maagizo ya Injil. Wama unzila ilaikum min rabbikum, na maagizo haya ambayo mumeteremshiwa nyinyi yanawahusu kutoka kwa Mola wenu. Ya ahlal kitabi lastum ala shay hatta tuqimu taurata wal injil. Yani maana yake, qul ya Muhammadu lihaulai lyahudi wan nasara, ewe Muhammad waambie hawa Mayahudi na Wakristo. Na hii ni ujumbe mgumu kuufikisha, maana watu wana mambo yao wenyewe wanayapenda, na katika dunia hii wana nguvu, alafu unaambia waambie bana hamjapatia. Ewe Muhammad waambie Mayahudi, waambie na Wakristo, lastum ala shay, hamna kitu mbele ya Allah, hamna dini nyinyi, hamjapatia. Lastum ala shay'in min ad-dini aslan, nyinyi hamna chochote katika dini, aslan hamna, hamjapatia katika dini. Hata taamalu bima fi taurati wal injil, mpaka muyafanyie kazi maagizo halisi yaliyomo kwenye vitabu halali vilivyoteremshwa kutoka mbinguni vya Taurati na Injili. Nyie Mayahudi mmepewa Taurati, yafanyieni kazi maagizo yote ya Taurati. Na katika maagizo ya Taurati mengine ndio yale walioyafuta yanayokubaliana na Muhammad, wameyafuta ili yasimechi na yeye, wapate sababu ya kumkataa. Kwa hiyo kama ni waumini kweli, wasifute chochote katika kitabu cha Allah, sio chao kitabu, hawana haki ya kukifanyia marekebisho. Maagizo yote ya Taurati wayafanyie kazi. Wale Injili na wanaosema wanaikubali Injili hawawezi kuambiwa wana dini wakati mambo tele ya Injili wameyakataa, aya wamerekebisha, wamefuta, wameongeza za kwao. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 8 aya ya 8 kinasema, mwasemaje sisi tuna haki hapa duniani na Taurati ya Bwana iko nasi? Mtajisemeaje kuwa sisi tuna haki, yani tumepatia, tuna dini kwenye dunia hii, na ilhali Taurati ya Allah tunayo? Lakini mikono yenye uongo ya waandishi, mikono yenye uongo ya waandishi, yani wale waliokaa kuandika, fawailu lilladhina yaktubuna alkitaba biaidihim thumma yaquluna hadha min indillah liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Adhabu kali ni kwa wale walioandika vitabu kwa mikono yao, halafu wakadai maandiko haya ni maneno ya Bwana, ili wauze kazi ya mikono yao kwa kupata pato dogo la dunia. Fawailun lahum mimma katabat aydihim, adhabu kali itawathibitikia kutokana na kazi iliyoandika mikono yao. Wawailun lahum mimma yaksibun, tena adhabu kali itawapata kutokana na chumo la kazi yao hiyo. Wameandika maneno kwenye kitabu wakakiita cha Mungu, ili watakaokisoma wadanganyike, waone wanasoma maneno ya Mungu, kumbe sio maneno ya Mungu, maneno ya watu. Kwa hiyo kuna aya pia zinasomeka hivyo. Twasemaje kuwa tuna haki hapa duniani na Taurati ya Bwana iko nasi? Lakini mikono yenye uongo ya waandishi imeifanya Taurati kuwa ni uongo, kwa sababu ya kutia maneno yao, ijapokuwa machache, yamefanya kitabu kizima kiwe si halali tena, sio kitabu cha Mungu. Wamefanya correction, wamefanya amendment kwenye kitabu kisichowahusu, sio chao. Halafu wanaokisoma wanaaminishwa mnasoma kitabu kitakatifu, maneno ya Bwana, kumbe mna na maneno ya watu tu ya kawaida, yameondosha wasifu wa kile kitabu, si kitabu cha Mungu tena. Kwa hiyo hamna haki nyinyi ya kusema mna dini mpaka muisimamishe Taurati, muisimamishe na Injili. Watuqayimu ahkamahuma, muzitumie na kuzifanyia kazi hukumu zilizomo kwenye vitabu hivyo. Hapo ndo mtakuwa mna dini. Lakini mna dini, mambo ya Allah yote mmeyafutilia mbali, mnaishi kienyeji kwa rai zenu za kichwa.
Yatendeeni kazi maagizo ya hivyo vitabu, na mkihukumiana mutumie sharia zilizomo humo, ala alwajhi alakmali, muyafanyie kazi maagizo ya vitabu totally. Msichukue baadhi ya mambo yanayokubaliana na matamanio yenu alafu mkayakataa mengine, msifanye hivyo. Wa min iqamatihima, na katika kuisimamisha Taurati na Injil, al-imanu bi Muhammadin, ni kumwamini Muhammad, kwa sababu hivyo vitabu vimemtaja. Hiyo Taurati imemzungumza kwa upana Muhammad kabla hajaja. Kwa hiyo msikatae maagizo hayo. Injili yenu imezungumza kwa upana habari ya Muhammad kabla hajaja. Kwa hiyo katika kusimamisha kitabu cha Taurati na Injili ni kumtambua Muhammad kuwa ni mtume aliyeahidiwa atakuja akhiri zamani, sallallahu alayhi wasallam. Mkifanya hivyo mtajihesabu mna dini, bila ya hivyo hamna dini bwana, msijidanganye. Wama unzila ilaikum min rabbikum, kusema kwamba na Muhammadi wanalazimika wamwamini ni haya maneno: muamini Taurati yenu, muamini Injili yenu, wama unzila ilaikum min rabbikum, na muyaamini maagizo haya ya sasa ambayo mmeteremshiwa nanyi kutoka kwa Mola wenu. Taurati imeahidi haya, Injili imeahidi haya, na mpo nyinyi mmesoma hivyo vitabu, mkubaliane na maagizo ya kitabu hichi cha mwisho. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, yani haya maneno wa ma unzila ilaikum min rabbikum, maana yake alquranul azim. Wakristo, Wayahudi wanalazimika kuiamini Qur'ani tukufu kuwa ni maneno ya Mola Muumba. Hawakuikubali, wasijinasibishie dini wala wasijitangazie kurithi ufalme wa mbinguni. Mwenye mbingu hafi, na hata akifa wao sio warithi. Subhanallah, Allah hafi. Wakubaliane na ukweli ambao umeshatangulia kuzungumzwa kwenye vitabu vyao. Wala yazidanna kathiran minhum, anaambiwa Mtume na Mola wake, hawa watu wa kitabu yatawazidishia walio wengi katika hawa, ma unzila ilaika min rabbika, haya maagizo ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Hivi ukisoma yanawazidishia watu hawa tughyanan wa kufra, waasi na ukafiri, wanazidi kuchupa mipaka na wanazidi kukufuru kwa ile chuki yao dhidi yako wewe, dhidi ya ulichoteremshiwa, wanazidi kupotea na wanazidi kukufuru. Allamu lilqasami, lamu iliyopo hapo ni lamu ya kuapia hiyo, wala yazidanna, wala yazidanna ni lamu alqasam litaakidi alkalam, yani maana yake wa uqsimu, ninaapa ewe Muhammad. Allah mwenyewe anaapa, inamaanisha hivyo. Wa uqsimu, na ninaapa, la yazidanna hadha alquranu almunazzalu alayka ya Muhammadun, inawazidishia hii Qur'ani unayoteremshiwa wewe Muhammad. Alkathiru minhum, walio wengi katika watu wa kitabu, ghuluwan fil takdhibi wa jahuda linubuwatika, kila ukiwasomea Qur'ani wanazidi kupanda juu katika kukadhibisha, yani wanakadhibisha kwa jeuri mbaya kuliko ya jana, kila siku wanazidisha. Wajahuda linubuwatika, na wanakuwa wanaukanusha utume wako, hawakutambui kuwa wewe mtume, ijapokuwa mimi ninajua nimekutuma, wao hawakutambui kuwa wewe ni mtume. Wa israran ala alkufri wadalali, na kila ukiwasomea Qur'ani wanang'ang'ania, wanaendeleza ukafiri na upotovu, wanazidi kupotelea kubaya. Fala ta'sa ala alqaumi alkafirin. Allah kamalizia aya kwa kumliwaza mtume wake kumwambia fala ta'sa ala alqaumi alkafirin, usiwasikitikie hao watu makafiri. Kukufuru hawajakufuru kwa bahati mbaya, si kwamba akili zao hazifanyi kazi, wamekufuru kwa makusudi, hawakupendi tu. Kwa hiyo usiwasikitikie, wacha waende na kufuru yao mpaka mtu anamaliza umri wake anakufa kafir, alafu matokeo ya ukafiri wake atakuja kuyaona baadaye, atakuja kujua kashinda au kashindwa.
Hii mjanja au kaharibikiwa, atajua baadaye. Yani la tahzan alaihim, usiwahuzunikie hawa watu makafiri, ewe Muhammad. Fa inna takdhiba al-anbiya'i, kwa sababu tabia ya kuwakadhibisha mitume, adatuhum wa da'buhum, tabia ya kuwakadhibisha mitume ni dasturi yao na ndiyo mwendo wao. Hata hao mitume waliotumwa kwenye taifa lao la Israeli, fariqan kadhabu wa fariqan yaqtulun, wengine wamewakadhibisha, wengine wamewaua kabisa. Kwa hiyo sio wanakukanusha wewe tu, hata hao wana Waisraeli wenzao hawa jamaa wamewakadhibisha wengi na wengine wamewaua kabisa. Kwa hiyo ndo dasturi yao kukadhibisha mitume, yanayotoka kwa Mola wao hawakubaliani nayo hawa. Wa hadhihi tasliyatu linnabii sallallahu alayhi wasallam. Kipande cha aya kilichomalizia maneno ni maneno ya kumliwaza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walaisa binahyin anil huzni, sio kwamba anakatazwa kuwahuzunikia, sio anakatazwa kuhuzunika, ni kuliwazwa kwamba hawa watu hii ndo dasturi yao, haya ndo maisha yao. Kwa hiyo huwezi kuwabadilisha. Wewe fanya jukumu lako kadiri ya hali kiasi inavyowezekana. Kwa leo inshallah tuishie hapo, ila kama dasturi narudia tena mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ya ayuha rasulu, ewe mtume, anamaanisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Balligh ma unzila ilaika min rabbik, fikisha yote ulioteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Wa in lam tafal, kama hukufikisha yote, kama hukufanya hivyo, fama ballaghta risalatahu, utahesabika hujaufikisha ujumbe wake Allah kwa watu. Wallahu yasimuka minan nas, kama hofu yako ni watu, Allah atakulinda na watu, hawatokudhuru. Inna Allaha la yahdi alqauma alkafirin, hakika Allah hawaongozi watu makafiri. Watapanga, lakini sio kila wanalopanga Allah anawafanikisha. Allah hawafanikishi wakafikia kwenye kila wanalolitaka makafiri. Qul, sema ewe mtume, ya ahla alkitabi, enyi watu wa kitabu, na wanatenda vitendo vibaya na vya kufa. Unawasomea ili waelewe waje katika haki, lakini wao ndo wanazidi kutoka na kukaa mbali na hiyo haki. Kwa hiyo tegemea yatawazidishia tu tughyanan wa kufra, maagizo unaoteremshiwa yanawazidishia kutoka katika mipaka na kukufuru. Fala ta'sa ala alqaumi alkafirin, kwa hivyo usiwasikitikie hawa watu makafiri, wewe waache tu waende na yao, waabudu pesa, anasa na starehe, halafu kila mmoja maisha yake yakimalizika anakufa hivyo vibaya, anaenda kubaya. Kwa hiyo fanya jukumu lako, fikisha yote ulioteremshiwa, usije ukaficha chochote, sababu ukificha chochote utahesabika ujumbe hujaufikisha au kukamilika. Kwa hiyo ni sawa na kuwa hukuufikisha. Umepewa 100 fikisha, ukasevu 10 ukafikisha 90. Na umefikisha kweli mzigo hivi? Hujafikisha mzigo, utakuwa una haki ya kushtakiwa. Kwa hiyo kwa leo inshallah tutaishia hapo, aya nambari 68, tukuja kuendelea kwenye darsa inayofuata biidhnillahi taala katika aya ya 69. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah. Imamu anasema ana shida kidogo ya kuongea nanyi, kwa hiyo tufanye subra kidogo inshallah. Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.